Huwasikia. Hao ni wa dunia, wananena ya dunia na dunia huwasikia.
Huwasikia.
Ndio, endelea.
6 inaendelea kusema, sisi twatokana na Mungu,
Inasemaje? Sisi twatokana na Mungu.
yeye amjuaye Mungu
Yule ambaye anayemjua Mungu.
hata usikia, atasikia, atusikia.
Rudia tena.
Nitaanzia 6. Sisi twatokana na Mungu,
Sisi twatokana na Mungu.
yeye amjuaye Mungu atusikia,
Yeye anayemjua Mungu anatusikia.
yeye asiyetokana na Mungu atusikii.
Yule ambaye hatokani na Mungu hawezi kutusikia. Lakini kama sisi tumetokana na Mungu, wale ambayo wanatokana na Mungu wanatusikia. Lakini kuna watu wa dunia hii ambaye dunia inawasikia, na ni kweli.
Kweli.
Hata saa hii unafikiri kwa mikutano mikubwa ya wakubwa wa dunia hii tuna nafasi sisi? Sisi hatuna nafasi kwa hiyo, lakini watu wa dunia wanasikiwa. Lakini sisi tunatokana na Mungu na wa Mungu wanatusikia. Don't worry. Usiogope. Na kwa sababu gani itafanya usiogope? Kwa sababu kama wewe unafikiria kwa maombi yako yenye utatoa jasho, yenye utachukua mchanga ujipake, ndiye Mungu atakusikia, sahau. Kwanza Biblia inasema wewe hujui kuomba. Wewe hujui kuomba. Na kwa sababu hujui kuomba, Mungu anakufanyia makubwa ambayo wewe haujatarajia. Soma Waefeso 3:20. Ni ya kwamba Mungu kile ambaye yeye anafanya, anakufanyia makubwa ambaye hata wewe mwenyewe haukufikiria, yenye wewe haukupanga, yenye wewe hata haukuomba, kwa sababu Mungu anajua ni nini ambayo unahitaji. Sijasema ya kwamba usiombe, lakini usije ukajipiga kifua kwa kuomba kwako ndiye Mungu atakusikia. No, ni ya kwamba Mungu kwa sababu tayari ashakupenda na ana upendo mwingi juu yako, yeye anakuwazia mawazo mazuri, lazima ujue ya kwamba atakufanyia makubwa ambayo wewe haujatarajia. Kwa hiyo hata ugonjwa wa corona haiwezi kukutisha.
Amen.
Amen.
Ingawa wanasema tuoshe mkono, lakini haisuku tutaosha. Lakini ni ya kwamba si ati ya kwamba kuosha mkono ndiye itatuzuia na corona. Maana tunapata ya kwamba ulimwenguni watu wamekufa na corona. Si ati ya kwamba kwao hakukuwa na maji. Maji ilikuwa. Lakini nataka niwaambie ya kwamba kuna zaidi ya kunawa mkono. Kuna zaidi ya kufuka mapua. Watu ambaye watakuwa na imani na Mungu na waweze kumwachia Mungu maisha yao, hawataogopa na hawatapatwa na maradhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Soma andiko.
Waefeso 5:20 inasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote
Ndiyo. Nasemaje? Na ni kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa mambo yote katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Amen.
Endelea.
21,
Ndiyo, Waefeso 3
Waefeso 3 mstari wa 20 inasema, basi
mstari wa 20. Ndiyo. Nasemaje? Basi
atukuzwe yeye
atukuzwe yeye,
awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
yani atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko.
kuliko yote tuyaombayo
Unaona, anaweza akafanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo
au tuyawezayo, kwa kadri ya nguvu
au tuyawezayo. Ndiyo.
itendayo kazi ndani yetu.
Unaona, Mungu ambaye leo tunasema ako mbinguni, bali ndani ya mioyo ya watakatifu wake anakaa pale, na kuna nguvu kubwa ambaye inatumika pale, ni ya kwamba vile unavyofikiria, unavyoomba, Mungu huyo huyo aliyekuokoa na anaendelea kukuokoa na atakuokoa, ni ya kwamba kuna nguvu inayofanya kazi ndani yako, ya kwamba haufai ukaogopa, haufai ukawa na uoga, na ndiye anasema ya kwamba mimi nitakuokoa,
Amen.
Amen.
mimi nitakuwa pamoja nawe. 41:10 kitabu cha Isaya anasema ya kwamba nitakuokoa wewe, usiogope, nitakushika na mkono wangu wa kuume. Na ndipo alipomtuma mwanawe ulimwenguni, wakati Yesu alipokuja akasema, nimetangaza wafungwa wafunguliwe, ninatangaza habari njema kwa watu ambao wamefungwa.
41:10 kitabu cha Isaya inasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe,
Ndiyo, ndiyo. Inasemaje? Usiogope, usiogope kwa sababu mimi Niko pamoja nawe, usifadhaike,
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako,
kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, na mimi nitakusaidia, naam.
nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ndiyo. Unaona, Mungu anasema ya kwamba kuna habari njema ya kwamba watu wote wamwaminio, watu wote wanamwamini Mungu kama Isaya. Biblia inasema ya kwamba, unajua, unaweza ukaona kana kwamba wewe ni tofauti sana na manabii. Unaweza ukaona ya kwamba kama manabii walikuwa na nguvu ingine ambayo wewe huwezi kuwa nayo. Walikuwa wanadamu wa kawaida tu kama sisi, isipokuwa ni vile walikuwa wanatumiwa na Mungu kwa ajili ya ujumbe wake, lakini walikuwa wanadamu. Ni ya kwamba nabii Eliya aliomba kwa nguvu, aliomba kwa Mungu, na mvua ikasimama miaka 3.5,
Na nusu. Mm.
na ni mwanadamu kama sisi.
Mhm.
Kwa hivyo huyo Mungu aliyemsikia Eliya, kwa nini asitusikie leo?
Mhm. Oh, yes.
Kama hata kusikia leo, ujue ya kwamba wewe na Eliya ni tofauti.
Mm.
Lakini kama wewe na Eliya ni watu ambao wanamwabudu Mungu mmoja, Mungu aliyesimamisha mvua miaka 3.5, ndiyo huyo Mungu anaweza kukuondolea korona.
Mm.
Amen.
Amen. Amen. Mm.
Katika hii Biblia nawaambia na narudia tena, Biblia ndiyo kitabu ambacho kwa leo kinaweza kikapea watu tumaini.
Mhm.
Biblia ndiyo kitabu ambacho kwa leo katika hali ambayo inaukula ulimwengu, tegemea Qur'ani uangamie, tegemea kitabu cha Wahidi uangamie. Ukiangalia matokeo ambayo yanatokea, siku moja juzi nilipigiwa na Muislamu mmoja simu, akaniambia nimeamini Biblia ni kitabu cha Mungu kwa sababu Biblia imesema matokeo ambayo saa hii yanaendelea.
Amen.
Yes.
Ni kwa sababu ni pumzi ya Mungu na ni maneno ya Mungu yaliyo ndani ya Biblia.
Amen.
Lakini habari njema ambayo ninakupa leo ni ya kwamba Mungu wakati alipomtuma mwanawe kutoka mbinguni akaja hapa duniani, Biblia inasema alimtoa mwanawe pekee kipenzi. Na unaposoma Mathayo 17:5 inasema Yesu wakati alipokuwa pamoja na wengine, walipoondoka Eliya na Musa, akabaki Yesu, sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mm. Mm.
Kwa hivyo leo tukisema mwana wa Mungu Kristo Yesu ndiye kipenzi cha Mungu, hatujadanganya, tuko na andiko.
Amen. Mhm. Mm.
Lakini leo Waislamu kwa maneno matupu wanasema Muhammad kipenzi cha Mungu. Kipenzi cha Mungu vipi? Mtu ambaye ameathirika na kurogwa, mtu ambaye ameathirika na uchawi, utamtegemeaje mtu aliyerogwa? Sasa wewe kama mtu alirogwa akavaa, sasa wewe utegemee aliyerogwa, sasa wewe utakosaje kurogwa? Lakini katika warogi, katika wachawi, katika waganga, hakuna mtu aliyeweza hii dunia kumroga Yesu.
Amen. Mm.
Kwa hivyo nina habari njema ya kwamba wakati Yesu alipokuja, ana habari njema ambazo ukimwamini huyo, nataka nikwambie hakuna cha kufanya uogope.
Mm.
Anasema katika 61 mstari wa kwanza Isaya ya kwamba waliofungwa ametangaza wafunguliwe, ambao ni vilema anatangaza wapone, kwa sababu ana uwezo.
Mhm. Mm.
Sasa kama yule ambaye alikuwa anawaambia viwete watembee, yeye ndiye unayemwamini leo. Waliokuwa wagonjwa ndiye alikuwa anataja tu neno moja wanapona. Kwa nini siku ya leo usimwamini na ukuwe na imani na yeye? Kwa sababu ukiwa na imani na yeye hakuna jambo litakalofanya uogope. Soma hiyo.
Amen.
61 mstari wake wa kwanza kitabu cha Isaya inasema, Roho ya Bwana Mungu
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Roho ya Bwana yu juu yangu.
i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Kwa nini?
Mhm.
Amenitia mafuta
niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
niwahubirie wanyenyekevu habari njema,
Amenitia hili kuwaganga waliovunjika moyo,
ndiyo,
kuwatangazia mateka huru uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao.
na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Basi watu ambao ni mateka wakatangazwa huru, waliofungwa wakatangazwa wawe huru. Kwa hivyo nataka nikwambie siku ya leo usije ukawa mfungwa.
Yes.
Leo usije ukawa mateka.
Mm.
Yesu tayari ashatuweka huru, na ukimwamini unakuwa huru, tena huru kweli kweli.
Amen.
Amen.
Ndipo Paulo anapoandika, tunaposoma andiko letu la mwisho tumalizie Katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 10 ama 10:13. Hebu angalia 10:13 Wakorintho wa kwanza. Anasema maneno ambayo yanatupata bado ni kawaida za wanadamu.
Wakorintho wa kwanza 10:13.
Hebu soma nisikie.
Inasema hivi
Ndio.
13, jaribu
Ndio. Ehe.
jaribu alikuwapata ninyi
Jaribu halikuwapata nyinyi
isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu,
isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu,
ila Mungu ni mwaminifu,
ila Mungu ni mwaminifu ambaye
ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Uwezavyo.
Mungu hatakubali mujaribiwe kupita muwezavyo. Endelea.
Lakini pamoja na lile jaribu
Lakini pamoja na lile jaribu
atafanya na mlango wa kutokea
na atafanya na mlango wa kutokea
ili muweze kustahimili.
ili muweze kustahimili.
Amen.
Kwa hivyo habari njema ambayo niko nayo leo, ukimtegemea Mungu katika jaribu ambayo uko nalo, Mungu atafungua mlango wa kutokea.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, msiogope. Ninataka niwaite ya kwamba muwe na imani na Mungu, maana mtu muoga hana Mungu, lakini kama wewe una Mungu, najua hautaogopa. God bless you na muwe na sabato nzuri.
Amen.
Amen.
Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunalishukuru na kulihimidi jina lako masaa haya matakatifu. Bwana, tukisema ni asanti kwa sababu ya kumega mkate ambao umetutolea mbinguni, umetupea tumaini katika wakati huu ambao dunia imejaa hofu. Bwana, tumejua ya kwamba kumbe tukikutegemea hakuna jambo linaloweza tukaogopa. Tunajua ya kwamba wewe ni mponyaji na wewe hakuna jambo lolote ambaye linawapata wanadamu ambaye hauwezi ukawaondolea.
Mm.
Umetuambia ya kwamba katika lile jaribu hautakubali tujaribiwe jinsi ambavyo hatutaweza.
Yes.
Katika jaribu lenyewe utatufungulia mlango wa kustahimili. Bwana, wote watakaokimbilia kwako tunajua ya kwamba wataweza kupata afueni.
Mm. Yes.
Watu ambao watakuamini wewe tunajua ya kwamba hakuna jambo ya kumstua. Bwana, wote ambao tumeweza kuwa pamoja nao kwenye ibada na wale wengine wamekuwa sehemu mbalimbali, tunaomba Bwana utubarikie kwa pamoja, tupe tumaini, na ni katika jina la Yesu tunaomba.
Mm.
Amen.
Amen.
God bless you.
Amen. Thank you. Amen.
Tunasimama na wimbo namba 46. Na tumalizie nayo. Mama tuongoze.
Okay, number 46. Miguuni pake Yesu. Tuanze.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku.
Miguuni
Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani zote kwangu zimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa mahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, na nafanya sala kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa